Unanishika.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Wacha kunishika. Wacha kunishika motherfucker.
Kaniumize bwana, ona vile wananifanyia bwana. Yeye nakupeleka ofisi huko chini.
Unanishika. Utanipeleka ofisini fanya? Bude stima.
Acha ni call babangu. Acha kuchukua video, acha ujinga da.
Baba yo, baba yo. Cheki huyu. Eh. Sasa bwana mtu mwenye anasema anaweza nipiga.
Sasa wewe unafanya utapasua simu yangu wewe.
Baba yo Hizi mnavunja shike shingo. Wewe bila nini?
Eh.
Kwa maisha ya kila mwanaume hii ishaimtokea na ni kitu unajua, as a man you must fight for your territory. As a man, haijalishi ni wapi huko. Watu wanasemaga siku hizi life iko peaceful, lakini ukiangalia life of a man, ukitoka primary ukiingia secondary, before you bond with those people, before ujuane na wale watu, lazima you must fight for your territory. Ukitoka high school kuingia university ama kole ama mahali popote, before uingiane na wale watu, lazima ufight for your territory. Hata kwa politics, ukiangalia hata kwa politics sahii wana fight for their territory. Israel anapigana na Lebanon, anapigana na Afghanistan, anapigana, ana fight for his territory. So kuna different classes ya territory, kuna different classes ya kufight territory. Hata penye huko unasikia watu wanapigana kwa sababu ya mashamba. So venye nasema venye namaanisha ni kwamba in life, kwanza life of a man, kila stage unaenda lazima ufight for your territory before ubond na wale wa jamaa, before ubond na wale watu umekutana nao pale, wamekukaribisha kama mgeni, before ubond nao lazima ufight for your territory. Ukiingia high school, hata ukitoka class 1 ukiingia class 2 inakuwaga tu hivyo. Ukitoka high school, ukitoka primary school uingie high school, lazima ufight for your territory. Ukitoka high school uingie university, lazima ufight for your territory. Ukitoka university uingie kwa the world, lazima ufight for your territory. Ukiingia hata kwa biashara fulani, lazima ufight for your territory. So hii situation isha happen kwa watu wengi na inakuanga funny in a way that haujui imeanzaje. Ni mabeste mnaanza tu kijinga ujinga, ambapo mwisho ina cause a lot of damage, mnajikuta mko kwa fight. Cheki hiyo.
Acha kuchukua video, acha ujinga da.
Baba yo, baba yo. Cheki huyu. Eh. Sasa bwana mtu mwenye anasema anaweza nipiga.
Sasa wewe unafanya utapasua simu yangu wewe.
Baba yo unashike shingo. Wewe bila nini?
Eh, ndio hiyo. Ah, ile ndakuumiza ile.
Unajua? Unajua? Unajua wewe?
Eh. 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 Nisamehe bwana.
Unanijua?
Ah, hapana, si imeisha bwana.
Buda unanijua?
Ah, imeisha.
Naweza kukuamulia hapa saa hii.
Imeisha bwana.
Wewe!
Imeisha bwana.
Unanishika.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Wacha kunishika. Wacha kunishika motherfucker.
Kaniumize bwana, ona vile wananifanyia bwana. Yeye nakupeleka ofisi huko chini.
Unanishika. Utanipeleka ofisini fanya? Bude stima.
Acha ni call babangu.
Mpigie.
Nisaidie simu nani?
Acha kunishika.
Atupigie babako. Jamaa bana, nimechoka bana. Unajua pia mimi nimetoka.
Unajua nimetoka.
Wazee mgani sasa?
Oya. Mimi ni beshte sawa.
Shida nini bana? Eh.
Naweza kuumiza.
Acha mchezo bana. Shida nini? Mimi nimechoka bana.
Kisaidia mmalize. Angalia.
Kwa wale wa jamaa wanasemaga wataanza January, wataanza February, wataanza March mpaka inafika December. Niko na clip ya kuwa motivate hapa. Hawa jamaa ni wafungwa. Hawa jamaa ni wafungwa na hii hiyo motivation yao ni noma sana. Sitaongea mengi, sikini hiyo clip bro.
So hapo sidhani kama kuna excuse. Msee amefungwa lakini ana make sure ana do according, ana train mbaya sana, na ukimwangalia ako physically fit mbaya sana because kwa jela ndo kuna kuwaga lazima ujidefend, lazima ujidefend kwa sababu wale wajamaa wengi wako mentally challenged. Huwezi jua mtu anafikiria nini, hata kwa dunia, the real world, huwezi jua mtu amepitia mangapi, so huwezi tu assume everyone is a good person. Kungekuwa hakuna crime, kungekuwa hakuna hata polisi, kungekuwa it's a free state, yani ni free world, hata watu wanalala mlango wazi. So life is to be prepared for anything, training power, training, yani you train yourself everywhere to be perfect in everything.